Naitwa Charles George Kavenuke, natokea chuo cha Radio Mdabulo VTC, nasomea fani ya uchomeleaji mwaka wa tatu, pia ni rais wa serikali ya wanafunzi. Nimejiandaa kutumia haki yangu ya msingi na ya kikatiba kupiga kura mnamo tarehe 29 Oktoba 2025. Nawahamasisha na wengine kutumia haki yao kumchagua kiongozi wamtakaye.
Kwa majina naitwa Janeti Fredi Kikalao, nasoma chuo cha Radio Mdabulo VTC, nipo mwaka wa kwanza, nasomea umeme. Tayari nimejiandikisha kupiga kura. Nimejiandaa kutumia haki yangu ya kimsingi na ya kikatiba kumchagua kiongozi nimtakaye mnamo Oktoba 29 mwaka huu.
Naitwa Gladness Method Bangi, ni mwanachuo kutoka RDO Mdabulo VTC, nasoma fani ya ufundi bomba mwaka wa tatu. Tayari nimejiandikisha kupiga kura na najiandaa kupiga kura tarehe 29 Oktoba kumchagua kiongozi nimtakaye. Nawahamasisha na wengine kutumia fursa hii kumchagua kiongozi wamtakaye.
Jina langu ni John Juma Chonya, ni mwanafunzi wa chuo cha RDO Mdabulo, nasoma fani ya umeme mwaka wa pili. Nimejiandaa kupiga kura tarehe 29 Oktoba 2025 kumchagua kiongozi nimtakaye.
Kwa nini upige kura? Piga kura ili kuchangia maamuzi ya taifa.
Piga kura ili kuhakikisha utawala wa kidemokrasia.
Piga kura ili kuhamasisha uwazi na uchaguzi huru na kutoa nafasi ya mabadiliko.
Piga kura ili kuhamasisha uwajibikaji wa viongozi.
Ni haki yako kumchagua kiongozi umtakaye mnamo tarehe 29 Oktoba 2025.
Kwa jina ninaitwa Zaituni Ofe Binyuza, afisa utumishi RDO Tanzania. Mtanzania mwenzangu, unatambua kwamba mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi? Nipo hapa kwa ajili ya kufahamisha mambo kadhaa ambayo tunapaswa kujiepusha katika zoezi zima la uchaguzi wa viongozi. Namba 1, tunapaswa kujiepusha na suala zima la kupokea au kutoa rushwa ili kufanikisha suala zima la upigaji kura au uchaguzi wa viongozi kwa ujumla. Namba 2, tunapaswa kujiepusha na usambazaji wa habari, uvumi, uchochezi au ukinzani wowote wa kisiasa ambao unaweza kuleta machafuko. Namba 3, kwenu ninyi waheshimiwa wagombea, mnapaswa kujiepusha na zoezi zima la kampeni wakati zoezi la upigaji kura likiwa linaendelea. Kwa kufanya hivyo, tutaepusha upendeleo wa namna moja au nyingine. Namba 4, kwenu ninyi Tume Huru ya Uchaguzi, tunawaasa na kuwakumbusha kuweza kuzingatia njia zilizo halali za upatikanaji wa matokeo na kuepuka kubadilishwa kwa matokeo au kuingilia uhuru wa uchaguzi wa viongozi kiujumla. Ikumbukwe kuwa viongozi walio bora ndani ya nchi wanategemewa hasa na kura yako. Usipange kukosa, tukutane tarehe 29 Oktoba.
Naitwa Epifania Msovela, ni mratibu wa kituo cha Radio Mdabulo. Katika uchaguzi huu tuzingatie kudumisha amani na utulivu.
Kwa majina yangu naitwa Juma Ichupo Sanga, ni mratibu wa idara inayohusika na ujenzi wa miradi ya maji RDO Mdabulo. Kwa nini niende kwenye mikutano ya kampeni? Moja, kupata taarifa sahihi za mgombea kuhusu maono, malengo na taarifa sahihi za chama changu. Lakini pili, kutimiza haki yangu ya kikatiba ya kuchagua mgombea ninayemtaka, kupata taarifa za yule mgombea ninayemhitaji. Mimi nimejiandaa kupiga kura. Wewe je?
Mimi nimejiandaa kupiga kura. Wewe je?
Mimi nimejiandaa kupiga kura. Wewe je?
Naitwa Alan Kikula, mkazi wa kata ya Mdabulo, kijiji cha Ikanga. Tumejiandaa kikamilifu kuchagua viongozi wanaotufaa kuanzia rais, mbunge na diwani. Kupitia fursa hii tunawahamasisha hata watu wengine kufikia tarehe 29 mwezi wa 10 kwenda kupiga kura kwa kiongozi wanayemtaka.
Naitwa Doreen Fidelis Mdumike, natokea kijiji cha Lulanda, kitongoji cha Mteremko.
Tufike, maana na mimi mwenyewe ninatamani siku hiyo ifike ili niende kuchagua kiongozi ambaye atatusaidia hata katika maendeleo. Kwa hiyo nisihi tu tuendelee kujiandaa wananchi wenzangu, na nitaendelea kuhakikisha wananchi ambao hawana mpango kwenda kufika siku ya uchaguzi wafike, ili hatimaye tuchague kiongozi ambaye atatusaidia. Pia kuchagua kiongozi ni haki kwa kila mwananchi. Kwa hiyo nisisitize tu tufike siku hiyo ya tarehe 29 kwa ajili ya uchaguzi ili tumpate kiongozi ambaye atatusaidia, maana atakuwa kiongozi anayetuongoza ambaye tumemchagua sisi wenyewe.
Jina naitwa Akili George Kipambe, natokea kijiji cha Lulanda, kitongoji cha Ndolela. Kuna faida zake katika kupiga kura. Kuna kuwapata viongozi bora, ili waweze kutuletea maendeleo kama hivi tunavyoona barabara, mazahanati, mashule mengi yanajengwa mazuri ya kupendeza. Tuna kila sababu ya kujivunia kuwachagua viongozi wazuri tunaowachagua kupitia sanduku la kura. Ninachoweza kusema kwa sasa tuzidi kuhamasishana wengine tuweze kupiga kura siku ya tarehe 29 Oktoba, wote tukapige kura. Mambo mengine ambayo inabidi tuepukane nayo ni juu ya rushwa. Kuna matangazo hata katika simu yanatumwa yanayohusiana na rushwa, tunatakiwa tuepukane nayo ili tuweze kuwapata viongozi walio bora.
Kasim Kimunyarwa ni miongoni mwa wale ambao wamejiandikisha katika uchaguzi utakao fanyika tarehe 29 mwezi wa 10. Nilijiandikisha kwa sababu nilijua kwamba uchaguzi una umuhimu katika kwa wananchi, ambapo moja, uchaguzi unadumisha demokrasia. Uchaguzi unamsaidia raia au mwananchi kumchagua kiongozi anayemtaka. Vile vile uchaguzi unamsaidia raia kumpata kiongozi
Jamani, wewe mwenzangu nakula mimi nishonaga.